Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana hivyo zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na mwanadada LADYNAA pamoja na Harmonize, vile vile Kajala Masanja. Hapa ameweza kuposti TBT moja hapa ya Harmonize pamoja na Kajala. Kipindi kile wanavalishana pete ya uchumba. Penzi lilikuwa limetaradadi kweli kweli, lilikuwa ni la moto. Na kipindi hicho watu wakasema kwamba Harmonize na Kajala sasa wamerudi rasmi kwa ajili ya mapenzi lao. Lakini kumbe Kajala pia alikuwa anaenda na target zake. Na unaambiwa Kajala hakuacha kuchati na wanaume zake, lakini wanaume zake alikuwa wanachati na Paula. Yani kupeana taarifa kwamba yule mwanaume kafanya hiki na hiki na hiki, walikuwa wanachati na Paula, wanaambiana michongo zote zilikuwa zinapitia kwa Paula. Kwa hiyo Paula ndo alikuwa mtu wa connect madili yote. Kwa hiyo Harmonize anakuambia hakuwahi kuwa mwanamke mzuri kwake. Huyo mwanamke alikuwa ni msaliti sana. Sasa LADYNAA ameweza kuposti video hiyo ambayo ni TBT ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Akaja kaandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa kwenye page yake ya Instagram. Mtu kwanza video ambayo ameiposti, afu tuje tuone pia alichokisema huyu dada baada ya kuposti hiyo video. Kama kuangalia, akaja akasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Harmonize mwacheni aongee kwa uchungu. Wamemdhalilisha sana, kila kukicha wanamsema mabaya, mazuri yapo mengi sana, mazuri wala mbona hawayasemi. Harmonize alivyokuja Ulaya alikuwa anapigiwa simu na Kajala kila sekunde aende shopping. Maskini Harmonize hadi ananisumbua mimi nimpeleke akamnunulie mtu na mke mwenzie shopping, mtu na mwanae. Yani Harmonize spend alitumia a lot of money, akatumia paundi 15,000 kwa Kajala na mwanae. Yeye hapo hajajinunulia chochote hata bukta. Harmonize aliforce hadi nimfanyie visa Kajala ili aje naye London, and I did it, na nikafanya hivyo na akapata visa. Sema Harmonize alikaa huku UK muda mchache, so Kajala hakuweza kuja. Hayo yote yalikuwa ni mapenzi ya mwanaume. Eti leo Bikidude anamsema vibaya mwanae, hebu usichoshe, kaa kwa kutulia. Mimi pia nitaanza kulewa nilopoke mengine, hebu mie mdomo koma kwanza. Mwacheni Harmonize aendelee kulewa, ndio maana mimi pia nawalopokeaga wanaojifanyaga kuniongelea upuzi. Inakwaza kwa kweli, inakwaza sio poa. Kwa hiyo mwacheni Harmonize aongee mpaka achoke, maana waliyataka wenyewe. Waliyataka wenyewe. Kwa hiyo manake anakwambia Harmonize ametumia gharama nyingi, ametumia pesa nyingi sana kwa Kajala Masanja. Anakwambia ametumia almost pound 15,000 kwa ajili ya Kajala pamoja na mwanaye ambaye ni Paula, akiwafanyia shopping huko walipokuwa UK, huko Uingereza manake. So kwa hiyo manake inamuuma sana Harmonize. Unamtunza mwanamke, unamtunza kadri uwezavyo, unajitahidi kutoa pesa yako yote umfurahishe mwanamke ambaye unampenda, lakini mwanamke huyo anakuwa na kuona wewe ni takataka, anakuwa na wewe ni kolokolo. Harmonize ameshindwa kujinunulia hata bukta tu ili tu amfurahishe mwanamke wake, lakini mwanamke mwisho wa siku kwenye kipindi chake anakuwa ni kukuongelea wewe tu kwa mabaya, hakuna hata mazuri ambayo anakuongelea. Kwa hiyo lazima Harmonize achukie na aanze kuongea kwa jazba kama ambavyo anafanya kwa sasa. Wasema Kajala kazeeka na akili zimezeeka, hawajielewi yeye na mwanae. Kero ni kwamba ukiwa na Kajala au Paula anakuja kama nyongeza, ukiwa na Paula au Kajala anakuja kama nyongeza. Wasema adui wa mwanamke ni mwanamke, yani mwanamke kama wewe si wa kuongea kauli kama hizo. Yani tunasemaje, wewe unamchukia Kajala Masanja kwa sababu anakuzidi vitu vingi. Wanasema kwamba na ulivyokosa nyota sasa, kila ugomvi unaoingilia lakini hawakujibu. Unajitahidi sana kuingilia kila matukio, lakini watu wamekufungia vioo, hawana time na wewe, si wanajua wewe ni lofa tu, hauna akili timamu. Naona unatafuta content LADYNAA, unataka kwenda mjini na wewe, si ndio? Hii dunia ina viumbe vya ajabu sana. Hivi dada, upo London kweli au uko Buza kwa Mpalange?
Maana unawadhalilisha watu wa London. I say kiboko yako ni Mama T peke yake. Unamuonea Kajala kwa kuwa hajui kuongea, ndio maana unakuja kuongea sana. Angekuwa ni Zari, mbona ungekumesha fyata mkia kitambo sana. Zari ndo kiboko yako, basi endelea tu kumuonea huyu huyu Kajala Masanja, lakini angekuwa ni mtu mwingine wewe ungekuwa umeshakimbia. Wasema huyu naye anatafuta upepo, upepo wa Sauzi umemkataa, anatafuta pa kufia. Wasema kwamba asema baba tupo na wewe popote kule, binadamu wanataka kiki tu, maana wenzao walinyamanza wakamwita mwenyewe ni chizi, sasa ndo kalogwa sasa. Kaamua kuongea ukweli wote Konde Boy, na wao sasa ni zamu yao ya kufedheheka na kuzaririka. Yaani kile kipindi chao Harmonize ndio topic, ndio content. Yaani bila Harmonize hawana jipya. Halafu wamemsema walitegemea asijibu. Konde Boy chukua hapa kasichana kengine. Nasema we nawe unapenda kwenda na upepo, halafu upepo wenyewe haukutaki. Hebu kaa kwa kutulia. Ulimshindwa Zari, haya mengine hayakuhusu. Tulia kabisa, punguza mdomo mdomo. Hatuna muda na kusikiliza habari zako, mjinga wewe. Unasema kwamba LADYNAA unakunywa nini jamani, uchukue hapo kwa Mangi wa Ulaya. Bado na Mange sijui kafa, maana sio kwa ukimya huo. Kwa kweli na Kajala mpaka atakufa hapati mwanaume kama Harmonize. Anatumika tu, anaigawa bure pesa ya kula basi, lakini mwanaume wa kumhonga Kajala na familia yake asahau. Japo shogake Juma kuto kwa pamba na mwanae kwamba wana mwanaume mwenye pesa wakati ni 0-0. Waendelee tu hivyo hivyo. Tunawajua tu Diamond na Harmonize ndo wanaume pekee wanaojua kuhonga na kugawa pesa, tena pesa kweli kweli. Mambo ndo kama haya. Bwana, hizi ni baadhi ya comments za watu, sijui maoni gani. Na wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Anaitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you Wesu Simi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Tukutane baadaye endapo Jack Bless kwa info hizi daily.